I'll start selling some panties soon as a business idea from Tumbili.
Msichana ametrend juzi ati ndio hivi sasa hivi ameokoka. Yeye amefanya si tumeshare dhambi, alafu sasa hivi ati yeye amempata Yesu Kristo ashaokoka. Itakuweje? Hello, mambo vipi? Karibu kwenye Lixer Media na leo tunaangazia mojawapo ya story ambayo iko trending muda huu kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni story yake nani? Hii ni story yake Marion Naipei. Of course wengi tunamfahamu Marion Naipei ni yule demu ambaye aliweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii baada ya video yake moja kusambaa sana, na hii video ilikuwa inamuonyesha akiwa kwenye club akiwa amelewa, na watu wengi pia wakakuwa na question kama amelewa kweli, maana yake ilikuwa inaonekana ako sober. Na hiyo video ilikuwa inamuonyesha James Opande akimnyanyua nguo akionyesha uchi wa huyu msichana, na watu wengi wakakuwa na hisia mseto, wengine wakakuwa wanasema hapana, makosa ni ya huyu dem, alikuwa anamshurutisha sana huyu jamaa. Wengine wanasema hapana, James Opande alifanya kosa, kurekodi sio issue, lakini basi mbona kasambaza bila idhini ya huyu msichana? Ikumbukwe kuwa Geoffrey Mosiria aliweza kujitokeza na akasema kuwa anamsapoti huyu msichana ambaye ni Marion Naipei, akasema kuwa atakisha amepata haki na James Opande ametiwa mbaroni. Lakini watu wengi walikuja bwana wakamkanusha, wakakanusha sana maneno ya Geoffrey Mosiria, wakasema wewe Geoffrey Mosiria, sema una lako, wewe unatafuta umaarufu kupitia hii ati unatafuta haki. Basi watu wengi wakamjia juu sana, ikiwemo watu kama Andrew Kibe, kina Nuru Okanga, watu wengi kwenye mitandao ya kijamii sana wakamkujia juu Mosiria. Sasa bana, hiyo sio story ya leo. Story ya leo bwana ni story ambayo inamuonyesha huyu mwanadada baada ya video ambayo imesambaa sana. Hii ni baada ya Pastor Kanyari kumwalika huyu msichana kanisani na akamwombea na huyu msichana akaokoka. Yaani watu wanasema hapana bwana, inaitakuwaje tu msichana ametrend juzi ati ndio hivi sasa hivi ameokoka. Yeye amefanya si tumeshare dhambi, alafu sasa hivi ati yeye amempata Yesu Kristo ashaokoka, itakuweje? Watu wakasema hapana bwana, hii Kenya tuna upuuzi sana. Huyu pasta lazima atakuwa na laki, sio bure. Watu basi wakakujia juu Kanyari, hata watu si kumwingilia Kanyari sana. Wanasema hapana bwana, wewe baby girl unacheza na sisi, umeenda huko kutafuta clients wapya. Watu wengine wakakuwa wanasema pia baby girl aliweza kupewa 50k shillings, na watu wakakuwa wanasema basi atumie hiyo 50k ambayo alipewa aanzishe biashara ya kuuza chupi. Na watu wengi wamekuwa wakisema by the way, because yeye mwenyewe alikuwa anasema havai chupi na hata wahi vaa chupi. Watu wakasema hapana basi, because kutovaa chupi ndio ilifanya ukaaibika hii yote. Fanyeje? Ushapata mtaji, anzisha biashara. Na hii biashara ni gani? Anzisha biashara ya kuuza chupi. Marion Naipei of course ameweza kupata interviews nyingi sana kutoka kwa content creators, influencers, na watu wanasema hey, ni kama ameturn this into fame, like ameturn this into content creation. Sasa hivi huyu dem hakuna shame, hakuna kuaibika. Like watu wengi walikuwa na expect like ata keep low profile. Baada hata ya kutetewa keep low profile, lakini yeye sasa ako mbele. Leo utampata kwenye interview ya mtu fulani, leo atakuwa anasema hii, kesho atakuwa anasema hii. Watu wakasema hey, hii Kenya tuna maneno. Anyway, ni sio mwongeaji sana. Hebu tuangalie baadhi ya comment kwenye mitandao ya kijamii tuone watu wanasema nini. Huyo anasema yani ashafika hapo, huyu msichana ako na speed sana. Alafu hapo akaweka lugha fulani, nadhani itakuwa ni Kimaasai, sielewi hiyo. Hapo huyo akasema she's acting under pressure, she didn't make this decision, she's just under pressure trying to prove she's innocent. Huyo akasema let her withdraw the charges against the boy child and we will all be peaceful. We are also happy that she has dedicated her life to Christ. No monkey business. Huyo akasema my opinion is wavae vifuniko. Huyo anamaanisha wavae chupi. Huyo akasema this girl made me understand that indeed you cannot shame the shameless. Wow. Huyo akasema atamwombea kweli ajue kuvaa pants. Huyo anasema huyu dem akomboka, ni matime ya kuokota. Huyo akasema tunawajua mapigo ni ile ile tu kama ya Mosiria. Unajitoa uchi ndo ulipo, kumbe ni pasa ana advice mademo usivae ngodha. Huyo ni fulani anasema hivyo. Huyo anasema leo ana bra them. Huyo anasema mgoeni kabisa na atasamea, atajua Kanyari ndo nani. Kwenye interview yake na Tumbili, mwanadada huyu aliweza kusema kuwa alikuwa na mwanaume ambaye alimwacha baada ya video yake kuvuja, na akasema kuwa alikataa kumlipia rent, kumtolea pesa na kadhalika. Basi watu wakakuwa wameanza kusema kumbe ulikuwa na boyfriend alafu unaenda kumcheat na James Opande. Anyway, wacha tuangalie comments tuone watu wanasema nini kuhusu hili swala. Huyu hapa anasema so she had a man. Mwingine anasema she should take a break from this appearance as she's contradicting herself now. Who will tell this thing to stay away from the camera? Hana aibu. Pseudo prostitution will finish these young girls one day. So she had another sponsor. This one belongs to the Carter.
Watch the interview, there are more questions. Such an awful interview at this time for her to do. So she had a man who was providing and she go out naked with another man. Useless lady, I must say. She belongs there. Trash. Ameanza interviews, sasa amekuwa famous. Instead ya kukeep a low profile, seems like she is used to it. The man she was gonna live and elope with Opande to America, damn. Opande tena. Wekasema hivyo, yakasema girl you belong to the streets. I'm pretty sure she was a totally different person akiwa mtaa ya buda yake, but now with everything, the drugs and all, I doubt if she will be treated as a victim by her folks. She need to stop this media frenzy. She wants public support. Ndo akienda mtaa iwe she was forced, ni hayo tu. She is for the street, you can't tell nothing. She's for the streets. Hey, watu wameamua kweli ati this girl is for the streets. Girl is brave. Mimi ningevaa ninja for the rest of my life. She's making Opande look like a victim. She should be stopped. Huyu si acheze chini. Alisawa kuna sponsor wa Kenya akaendea Opande. Huyu anataka kutrend tu, aibu hana hata kidogo. Oh, nini? Alidhani atapata life kama ya Trisha na Woods na bwana wenyewe wa majuu, so afanye anything ni kutega tu. Alipiwe na baba mlezi Mosiria. So bado anatafuta pesa zingine. Watu wana mengi sana ya kusema. Je, wewe unafikiria nini kuhusu ile swala nzima? Mojawapo ya video pia ambayo ilikuwa ina trend ni video ambayo alifanya na Tumbili. Hii ni interview ambayo imekuwa ikitrend sana, na hapo ndo aliweza kufunguka pia akisema amekubali kufanya business ya kuuza chupi. Hii ni baada ya pia Tumbili kumshinikiza ama kumshauri aanzishe biashara hiyo. Watu wamekuwa wakisema basi we dem, kesho tutamuona kwenye Obinna Show. Wanasema kesho tutamuona kwenye NTV, kesho tutamuona wapi? So watu wengine wanasema hapana, Kenya ni kama tuna praise prostitution. Hii ni kulingana na watu. So mimi sisemi kitu bwana. Hao ni watu wanasema yao, wanasema kuwa because hao wanachukulia hii issue ya huyu dem ni kama ni prostitution. Wanasema hapana, huyu dem kuna venye amekuwa akifanya hii maneno yake, njia yake haijanyooka. So hii Kenya tunaanza tunaumiza boychild, tunasema James Opande tunamshushia lawama, alafu huyu baby girl nao tunaanza kumpromote, tunaanza kumpa manini spotlight kwenye mitandao ya kijamii, big media houses, na inaonekana ni kama kwamba kitu nzuri ya kufanya ya kupata mtaji na pia kufaulu kimaisha. Watu wanachukulia hivyo, wanasema hapana bwana, hii ita inspire mademo wengine pia waanze kufanya story kama hizi. Ikuwe sasa ile story ambazo ziko generated tu, watu wanafanya hivi, wanavujisha video, alafu watapata baadaye, watapata huruma ya umma, alafu wataanza kupata pesa, kupiga hela hapa, kupiga content na maisha yanasonga. Watu wana mengi sana ya kusema. Je, wewe unafikiria nini kuhusu ile swala nzima? Hebu dondosha hapo kwenye comment section. Pia usisahau kulike na kusubscribe kwa maudhui zaidi. Bye bye.